Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba nilidhani nitakufa. Mateka aliyeachiliwa na wanamgambo wa Burkina Faso amesimulia maisha ambayo yaliyokuwa katika kambi. Mwanaume mmoja kutoka Ghana aliambia BBC jinsi alivyotekwa na wanamgambo wa nchi jirani ya Burkina Faso na kupelekwa katika kambi yao iliyokuwa jangwani na kujua maisha yao ambayo yanavyokuwa, kuanzia watoto wao ambao wamepewa mafunzo ya kujitoa uhai kupitia kujilipua na mabomu, mahandaki, anakuambia waliochimba kujihami dhidi ya mashambulizi ya anga pamoja na vifaru vya kijeshi. Katika mahojiano ya kwanza kabisa na chombo cha habari tangu kizaazaa kilichomkumba mwaka wa 2019, mwanaume huyo ambaye ni James, sio jina lake halisi, anasimulia kuwa haikuwa rahisi sana kwake katika kambi hiyo, kwani makundi ya wanamgambo anakuambia walitoka vitani huku wakisherekea kwa kufyatua risasi angani. Nilidhani huo ndio mwisho wangu, nilikuwa natiririkwa na jasho, James anasema, akiongeza kuwa alienda haja ndogo bila kutarajia baada ya wanamgambo kumgonga na mtutu wa bunduki kisha kumcheka. James ambaye ana umri wa miaka 30, mwenye imani ya dini ya kiasili ya Kiafrika, anasema kwamba mamluki hao walijaribu kumshawishi ajiunge nao, wakimhadaa kuwa atapata mamlaka na siku za usoni kuwa kamanda wa kikosi hicho cha wanamgambo. Wanamgambo walileta gunia ambalo lilikuwa na silaha za kila aina, AK-47, M16 pamoja na bunduki aina ya G3. Kisha akaniuliza ni gani naweza kuitumia, nikamjibu kuwa sijawahi kutumia silaha yoyote maishani mwangu. Akasema kwamba tuna silaha kubwa zaidi, iwapo itatokea utakuwa kiongozi wa kundi moja la wanamgambo, hakuna adui atakaye kukaribia na kukuumiza, James aliongeza. Anasema kwamba ilikuwa ni bahati kuachiliwa huru wiki mbili baadaye baada ya kuasiwa mwachie, akidai kuwa aliacha mtoto mgonjwa nyumbani na kumwahidi kamanda kuwa atakuwa ni kinara wa kuwasajili watu katika harakati ya wanamgambo huko Ghana, ahadi anasema hakuitekeleza. Tume ya Kitaifa ya Elimu kwa Raia nchini Ghana ambayo inatoa hamasa kwa vijana kutojiingiza katika kundi la wanamgambo iliambia BBC kuwa alifahamu kilichomtokea James. Anasema nilikutana naye nikiwa katika pilikapilika za kuhamasisha vijana katika taasisi za anuai, anasema Mawil Agebu ambaye ni mkurugenzi katika tume ya mkoa katika jiji la Accra. Anasema kwamba tutakuwa na njia ya kumhusisha ili awe balozi na mshawishi katika jamii yake kuhusu athari za kujiingiza katika kundi hilo haramu, alisema. Taifa la Ghana ambalo limekuwa halina mitikisiko ya kundi ambalo lilikuwa na misimamo mikali, ambapo wanamgambo wameongezeka hasa katika nchi jirani ya Burkina Faso pamoja na nchi za Afrika Magharibi. Wanamgambo ambao walimteka nyara James ni wa kundi la Jamaati JNIM au kundi la msaada wa Kiislamu. Anasema ni wafuasi wa kundi la Al-Qaeda ambalo lilianzishwa mwaka wa 2017 kama ni mwamvuli wa makundi ya wanamgambo katika eneo hilo. Nchini Burkina Faso wanasema ni kundi kubwa ambalo lina mashiko katika upande wa kaskazini ambapo wanasimama maeneo na wanasimamia maeneo makubwa sana. Nchini Burkina Faso ni kundi ambalo lina mashiko upande wa kaskazini ambapo wanasimamia maeneo makubwa na pia wameshikilia baadhi ya maeneo ya kusini katika mpaka wa Ghana ulio na urefu wa kilomita 550. Kwa mujibu wa mashirika ya misaada, wanasema zaidi ya watu takriban 150,000 kutoka Burkina Faso wamekimbia nchi yao na kutafuta hifadhi katika maeneo ya kaskazini mwa Ghana. Kando na Burkina Faso, wanamgambo hao pia wameteka Niger pamoja na Mali na wameshambulia Ivory Coast, Benin pamoja na Togo, zote zikiwa koloni za Ufaransa. Anakuambia ikiibua wasiwasi kuwa wanaendelea kusogea katika pwani ya kusini. Mwezi wa Aprili, afisa mkuu katika Umoja wa Mataifa anasema kuwa kitovu cha ugaidi kimehamia kaskazini mwa Afrika na mataifa ya Uarabuni yakizidi, anakuambia katika mkoa wa Saheli ambapo inajumuisha Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Wanamgambo ambao wanaushirika na Al-Qaeda pamoja na Islamic State yani IS wameendelea kutekeleza uhalifu wa kivita katika mkoa huo.
Afisa wa usalama wa Ghana ambaye anashika doria katika mpaka wa Burkina Faso aliambia BBC kuwa wanamgambo wamekuwa wakivuka Ghana na kujisuka upya baada ya kuanza kulemewa na wanajeshi wa Burkina Faso, na ilikuwa ni kivukio cha ulanguzi wa silaha, chakula pamoja na mafuta. Sio salama Ghana kujificha kwa miji kama vile Pusiga. Wakazi ambao wanaishi mpakani wanahofia maisha yao kutokana na kudorora kwa usalama. Katika ripoti ambayo imewasilishwa mwezi Julai, chuo cha Uholanzi katika masuala ya mahusiano ya kimataifa kinasema kuwa kutakuwa na mashambulizi halisi nchini Ghana ni kutokana na hesabu za wanamgambo wa JNM kutotaka kudororesha eneo ambalo hawakusambazia bidhaa za kimsingi na pia kutochokoza jeshi ambalo linajivunia kuwa na mafunzo ya haiba ya juu. Wanasema chuo hicho pia kinasema kuna wakati kundi hilo JNM lilijaribu kushawishi jamii ndogo ya Fulani ya Waislamu kuelekeza mashambulizi katika nchi ya Ghana. Kundi hilo lilidai kuwa wamekuwa wakiwanyanyapaa, lakini juhudi zao za kuwashawishi anakuambia kulipua Ghana zilikuwa na mafanikio madogo, kwani watu hao walikuwa wakijua kabisa machafuko ambayo yameikumba Saheli kutokana na mitandao ya kifamilia pamoja na hawakutaka hayo yatokee nchini Ghana, alisema katika taasisi hiyo. Kiongozi wa kidini wa Kiislamu katika jamii fulani kutoka Burkina Faso, Amadou Koufa, ni mwanzilishi mwenza wa kundi hilo na ndiye naibu wake mkuu. Anawaajiri wapiganaji wengi kutoka katika jamii ya Wafulani katika nchi ya Burkina Faso. Jeshi limekashifiwa na makundi ya haki za kibinadamu kwa kulipiza kisasi kwa kuwatuhumu Wafulani na kufanya mashambulizi yasiyo na ubaguzi dhidi ya vijiji vyao katika nchi ya Burkina Faso. Mnamo mwaka wa 2022, shirika lisilo la kiserikali lililo na mizizi ya Ufaransa lilisema kwamba utafiti wake umeonyesha kuwa magaidi walikuwa wameajiri kati ya vijana 200 hadi 300 kutoka Ghana. Ingawa baadhi yao walikuwa wakifanya operation katika nchi ambazo zimeathiriwa na uasi kama Burkina Faso, wengine wakirudishwa kwa katika vijiji vyao kaskazini mwa Ghana ili kuhubiri msimamo mikali, alisema katika taarifa hiyo. Wanasema hii inaweza hatimaye kupelekea magaidi kupata msimamo endelevu katika maeneo ya mbali pamoja na pembezoni mwa kaskazini. Tangu mwaka wa 2022, Ghana imekuwa ni mstari wa mbele katika juhudi za kuunda kikosi kipya cha kikanda kilichosaidiwa na Magharibi chenye wanajeshi takriban 10,000 kukabiliana na wanamgambo hao. Tamale, mji mkubwa kaskazini mwa Ghana, ulipaswa kuwa makao makuu ya kikosi hicho. Hata hivyo, makao makuu hayo bado hayajafunguliwa bado, na hatima ya mpango huo haujulikani baada ya eneo hilo kugawanyika kati ya nchi ambazo zinaungwa mkono na Magharibi na zile ambazo zinaungwa mkono na Urusi. Burkina Faso pamoja na Mali na Niger zimegeukia Urusi. Nchi tatu hizi zimeunda muungano wao wa kupambana na waasi na pia zimetegemea msaada kutoka kwa wahusika wa Kirusi. Ghana pamoja na nchi zingine za kanda zimebaki katika muungano wa Magharibi. Jeshi la Ghana limeanzisha kituo cha kijeshi kaskazini, lakini vifaa vya uangalizi wa mipaka vilivyowekwa hivi karibuni bado havifanyi kazi, alieleza afisa wa usalama ambaye amezungumza kwa sharti la kutokutajwa jina.